Habari, tumeanza rasmi topic mpya, mada mpya, polygons and figures in three dimensions. Na kwa kuanzia kwenye hii, tutaanzia kwenye polygons, alafu baadaye ndo tutakuja kuangalia hizi figures za kwenye three dimensions. Kwa hiyo moja kwa moja tuende na introduction. Tutaanza kuangalia terminologies mbalimbali, ya kwanza ikiwa ni region. Region kwenye hesabu tunasema is a closed path together with its surface. Sawa? Ni njia ambazo zimefungwa, imekuwa closed, sawa? Kwa Kiswahili ndo ilivyo, path ambayo imefungwa pamoja na eneo lake, ile surface yake, sawa? Hiyo ndo region. Kwenye jiografia unaweza ukawa umekutana na region, region ikimaanisha mkoa, sawa? Yote hii ni lugha. Kiingereza neno moja linaweza likawa na maana mbalimbali, hata kwenye Kiswahili iko hivyo hivyo. Sasa mfano wa region naweza nikawa na umbo kama hili, tuassume na triangle, sawa? Kwa triangle ni path ambazo zimefungwa. Nikimaanishaje? Ikiwa kama hivi, hii ni sehemu, ni umbo ambalo halijafungwa, unaona huku huku kuko wazi, sawa? Lakini limefungwa, ndo tunachomaanisha tukisema closed path, sawa? Lakini sio closed path peke yake, ni together with its surface, tukimaanisha ile surface yake pia ndo hii hapa, ndo tunasema ni region kwenye hesabu, sawa? Na kwa kuwa hii ni triangle pembe tatu, unaweza ukaita ni a triangular region. Kuna rectangular region ambayo ndo pembe nne, kama una rectangle kama hii, ukichukua hii rectangle na nafasi yake yote hii ndo tunasema rectangular region. Kwa hiyo ndo terminology ya kwanza ambayo nataka muijue. Tutakuja huko mbele tutaitumia kwenye vitu vingine mbalimbali. Sasa baada ya kuangalia hiyo region, tuangalie polygon ni nini. A polygon is a closed plane figure consisting of three or more line segments placed end to end successively such that no two line segments cross each other except at the endpoint, na no two line segments with a common endpoint lie on the same straight line. Kwa tuna maana gani tukisema hivyo? Polygon ni closed plane figure, ni umbo ambalo nao limefungwa, sawa eh? Na linakuwa lina consist kuanzia mistari mitatu na kuendelea, ambayo imeunganishwa katika mwisho. Mwisho wa ile mistari ndo kunaungwa, sawa? Kunaungwa kwa mpangilio gani? Ndo kunaungwa such that no two line segments zinakuwa zina cross each other except at the end point. Si mistari haiingiliani, inakuwa inakutana mwishoni tu kwenye ncha, sawa? Na no two line segments with a common endpoint lie on the same straight line. Mistari miwili inayofuatana au inayoungana mwishoni haiwi katika mstari ulionyooka. Yaani kwa mfano mstari huu endpoint yake hii hapa tuseme, na mstari mwingine huu hapa endpoint yake hii. Sasa uje uziunge zile endpoint mbili, yani ndio ule mstari wa kwanza, mstari huu ndio uwe huu na huu ndio uwe huu. Hamna, zifuatani kwenye mstari ulionyooka kama hivi hata siku moja, sawa? Kwa hizo ndo polygons. Na mfano wa polygons ni kama triangle. Triangle ni mstari ina line segment moja, mbili, tatu, sawa? Hizi ni line segment ngapi? Tatu, ambazo zinaungwa kwenye ncha, unaona? Zinakuwa zinaungwa huku end point, sawa? Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo zikishakuwa closed hivi, imefungwa ili umbo, hiyo tayari ni polygon, na inaanzia 3 or more line segments. Minimum ndogo kabisa ndo inakuwa na segment tatu, sawa? Kwa hizo ndio polygons. Tukiongelea polygons ndo tunachomaanisha hicho. Chengine cha kujua ni kwamba hizi point ambazo end point ambazo zinakutana hizi, kukishakutana hizi ncha hizi tunaziita vertices, na hii mistari ambayo imekutana hizi line segments ndo zinaitwa sides. Size of the polygon, yani upande wa polygon, sawa? Kwa ngoja niandike hiyo muone, ndo hii hapa kwa line segments hizi ni sides, na hizi ncha hizi common endpoints tunaziita vertices. Kwa wingi, umoja ndio vertex. Sasa polygon mbalimbali zimepewa majina kulingana na idadi ya sides zilizokuwa nazo. Hizi ndo sides. Kwa hiyo kuna nyingine ambazo zina sides 4, 5, 6, 7, zina majina mbalimbali ambayo tutaangalia sasa hivi.
Na majina yenyewe ndo haya sasa. Kuna yenye pembe tatu hizi, pembe ni angles actually. Tunaongelea yenye line segments, si mistari mitatu, tunaita triangle. Kuna quadrilateral, polygon yoyote yenye pande nne, ya sides tuite ni upande, yenye upande minne. Ikiwa na ipande mitano, 1, 2, 3, 4, 5, hiyo ni pentagon, 5 sides. Kuna hexagon yenye 1, 2, 3, 4, 5, 6, sawa, 6 sides. Kuna heptagon ina 7 sides, octagon 8 sides, nonagon na decagon. Hizi ndio common regular polygons ambazo zinatumika, na ndio kwa level yetu tutasoma majina haya, mtapaswa kujua. Zipo nyingine, useme tu ndo inaishia hapo kwenye 10 basi. No, kuna polygons zenye sides hata 20. Ni wewe tu na unavyoitumia. Sawa. Na hizi unaona jina hapa limeandikwa regular polygons. Ni regular polygons ndo standard yake ziko hivi, lakini unaweza ukapata figure yenye sides 6, lakini hizi sides 6 zilivyo zikawa ni irregular. Kwa mfano inaweza ikawa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa. Hii pia ni hexagon kwa sababu ina sides 6, lakini sides hizi hazipo regular, zipo irregular. Sawa. Kwa regular polygons ndo hizi hapa. Sawa, useme lazima hexagon iwe hivi siku zote. Inaweza ikawa hivi. Hii decagon inaweza ikawa vyovyote vile, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa. As long as ina 10 sides ni decagon, lakini itakuwa shape ya ajabu ajabu ambayo ni irregular. Sawa. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo. Kwa nataka tuangalie tu hicho. Tutaendelea kuangalia sasa kwenye video ijayo, tutaangalia triangles, alafu tutakuja tutaangalia hizi quadrilaterals kwa undani zaidi kwa level yetu. Kwa hiyo mpaka video ijayo, tutaonana, tutasikilizana, tutafundishana. Bye.